Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa amesema vifo vya watoto wadogo na vile vinavyotokana na uzazi katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni tatizo ambalo linahitaji ushirikiano wa dhati baina ya nchi wahisani, mashirika ya kimataifa na nchi zinazokabiliwa na tatizo hilo.
Akifungua mkutano mkuu wa kwanza wa ubia wa kimataifa wa afya ya uzazi ya mama na mtoto, Mheshimiwa Lowassa amesema miongoni mwa mambo yanayopaswa kufanywa katika kukabiliana na tatizo hilo ni pamoja na kubuni sera mpya zinazogusa huduma za afya kwa akina mama na watoto.
More than 10 million children die before the age of 5, mainly from preventable diseases and complications that rarely kill children in rich countries. About 40% of these children die in the first month of their life. However, 7 million of the deaths are preventable with proven cost-effective interventions. Mr. Chairman, in sub-Saharan Africa, at least 1.2 million newborn babies die each year. This region has the highest risk of newborn deaths and the slowest progress in reducing child mortality. More than two-thirds of the lives of these babies could be saved with low cost, low technology interventions, most of which are already in place but do not reach the poor.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema swala la afya ya uzazi kwa akina mama na vifo vya watoto linapaswa kuwa ajenda katika siasa za uchaguzi barani Afrika.
This poses a great challenge to many of our countries, but this is what we must aim for. While we must address these immediate requirements for health, we must also address the cross-cutting issues of poverty, gender inequality, nutrition, malnutrition, malaria.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa amesema vifo vya watoto wadogo na vile vinavyotokana na uzazi katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni tatizo ambalo linahitaji ushirikiano wa dhati baina ya nchi wahisani, mashirika ya kimataifa na nchi zinazokabiliwa na tatizo hilo.
Akifungua mkutano mkuu wa kwanza wa ubia wa kimataifa wa afya ya uzazi ya mama na mtoto, Mheshimiwa Lowassa amesema miongoni mwa mambo yanayopaswa kufanywa katika kukabiliana na tatizo hilo ni pamoja na kubuni sera mpya zinazogusa huduma za afya kwa akina mama na watoto.
More than 10 million children die before the age of 5, mainly from preventable diseases and complications that rarely kill children in rich countries. About 40% of these children die in the first month of their life. However, 7 million of the deaths are preventable with proven cost-effective interventions.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa amesema vifo vya watoto wadogo na vile vinavyotokana na uzazi katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni tatizo ambalo linahitaji ushirikiano wa dhati baina ya nchi wahisani, mashirika ya kimataifa na nchi zinazokabiliwa na tatizo hilo.
Akifungua mkutano mkuu wa kwanza wa ubia wa kimataifa wa afya ya uzazi ya mama na mtoto, Mheshimiwa Lowassa amesema miongoni mwa mambo yanayopaswa kufanywa katika kukabiliana na tatizo hilo ni pamoja na kubuni sera mpya zinazogusa huduma za afya kwa akina mama na watoto.
More than 10 million children die before the age of 5, mainly from preventable diseases and complications that rarely kill children in rich countries. About 40% of these children die in the first month of their life. However, 7 million of the deaths are preventable with proven cost-effective interventions. Mr. Chairman, in sub-Saharan Africa, at least 1.2 million newborn babies die each year. This region has the highest risk of newborn deaths and the slowest progress in reducing child mortality.
More than two-thirds of the lives of these babies could be saved with low cost, low technology interventions, most of which are already in place but do not reach the poor.